Tuanze na Isaya. Hebu fungua Isaya ya 41. Isaya 41, 14 to 15. Neno la Mungu linasema hivi: usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Kariobangi, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kuparua, chenye meno, utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya milima kuwa makapi. Shangilia Bwana Yesu. Wakati mwenyeji iko naingia, wakati mama askofu iko naingia, hebu nasimama kwa miguu miwili unashangilia tena. Wakati askofu anaingia unashangilia tena. You are welcome. Asante. Hebu tuangalie mshairi wa pili. Mshairi wa pili, twende kwa Mathayo sura 2 na mstari wa 2. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Amen. Hebu mtu mwingine mmoja nipe makofi, anipe makofi tena. Tutajaribu kuelekeza neno, baadaye tuwe na nafasi ya kuomba. Unajua watu wengi siku hizi wanakimbia kimbia kwenda Mombasa kutafuta nyota, lakini nakuja nayo nitakupa katika jina la Yesu. Haiko Mombasa, ipo hapa. Jumapili nilisema kila mtu ana nyota yake. Nyota yangu ni nyota yangu, inanifaa, inanitosha kwa maendeleo yangu. Nyota ya askofu ni nyota yake, inamtosha, inamfaa. Nyota ya Uhuru ni nyota ya Uhuru, nyota ya Ruto ni nyota ya Ruto. Maombi yangu, may your star shine this evening in Jesus name. Nyota nikasema ni mojawapo ya mianga. According to Genesis chapter 1 verse 14, mojawapo ya mianga ambayo Mungu aliumba kutofautisha usiku na mchana, nyakati na majira. Nyota ikiwaka ya mtu anatoka katika giza anaingia katika nuru. Mwenye alikuwa amuone, mwenye alikuwa hamjui, anamfahamu sababu nyota imewaka. Niko nasema na mtu aliye katika giza, Bwana aangaze nyota yako, macho ambayo ikukuchua ikuone, ikuheshimu.
Nyota ni mtu. Yakobo anasema katika kutafsiri ndoto ya Yusufu, ambaye Yusufu amemwambia baba, nimeota mwezi, jua na nyota 12, 11 tafadhali, zikiniinamia. Yakobo anasema unataka maanisha kwamba mimi, mama yako na ndugu zako kweli tutakuabudu? Sababu alijua kwamba mtu anaweza kufanya kuwa nyota. Imeandikwa, nimemuona lakini si sasa, nimemtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika nyumba ya Yakobo. Ni unabii kwa ajili ya Kristo Yesu, mtu atakayezaliwa. Mungu akufanye nyota katika Kaliabango kwa jina la Yesu. Usife na nyota yako ijaonekana. Mungu humfanya mtu kuwa nyota. Nikasema nyota ni talanta, ni gift ambayo iko ndani ya mtu. Waliopata talanta ilitosha kusudi waitwe nyota. Bwana Yesu asifiwe. Nyota inaletaka kwetu jina mpya. Nyota ya Kristo ilipowaka ilimletea jina mpya. Wakauliza Wamajusi, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Receive the new name this evening. Katika jina la Yesu, Bwana akupandishe tena level. Mtu ni jina, mtu ni jina. Kuna alarm, sijui kama mnajua alarm. Kuna alarm ikipita hapa na inapiga, sisi sote tunafahamu jina fulani inakuja. Mungu akutengenezee jina kabla mwaka hujaisha. Jina za wengine zinapotengemana, Mungu akutengenezee. Hapana jina la kifo, hapana jina la msiba, hapana jina la mateso. Akupe jina la mshindi, akupe jina la maendeleo, akupe jina la msaada. Maana kama jinsi mbingu iko mbali na nchi, ndivyo mawazo ya Mungu yako mbali na mawazo yetu. Kadiri mvula inavyonyesha, wala hitarudi bila kuotesha mbegu, ndivyo neno la Mungu halitarudi bila kufanya muujiza jioni ya leo. Haleluya! Nyota inakokoteaka mtu connection mpya, inatupatia watu wapya katika maisha. Sikia ushirika wa Yesu. Yesu alipata watu wapya, watu wapya kwenye maisha yake. When he was a little baby, anapata connection ya majusi, mamajusi. Sijue maisha yako na connection gani? Sikia, hakuna kitu Mungu atatenda bila mtu, na utajiri wote wa Mungu uko katika mtu. Na katika maombi usiwe miongoni mwa wale watu wanaomba. Tulisikia katika zile dini za zamani wakisema aombe kwa ajili ya mhubiri, anapandisha sauti anasema, Baba, kwa jina la Yesu mhubiri anyamaze, roho wako tu hapa njoo atumiki. Mhubiri atanyamaza. Tuone nani atachukua mikrofoni, sababu area hizi ni za wanadamu. Bwana Yesu atusaidie. Ukipata mtu unapona, ukipata mtu unainuliwa. Mtu haiko mkoshi, sijui kile Kiswahili ya mkoshi inaeleweka hapa.
Mtu haiko msiba, mtu ni neema kutoka Mungu. Kila mtu ana udhaifu wake. Ukitaka kuendelea, jifunze kukamata mazuri yaliyo ndani ya mtu, kusanya nao na unaendelea. Hawatupake mtu, lakini mtu anamchungaka. Asiye msaada leo, kesho anaweza kuwa msaada kwako. Hakuna asiye na maana, hata mlevi ana maana. Umpende katika lile na Mungu atamsaidia. Ninapotoa hili neno, ujisikie kumsamehe mtu mmoja jioni ya leo aliyekuumiza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ikiwaka inaletaka heshima. Wamajusi walipofika wakamsujudia, wakamsujudia. Kusujudu ni kuabudu, na level ya mwisho, heshima ya mwisho ni kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuabudu. Ndio maana Mungu anasema tusiabudu kitu chochote isipokuwa yeye mwenyewe. Yesu aliabudiwa akapata heshima sababu nyota iliwaka. Mungu akutengenezee heshima kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwetu kuna nyimbo moja Lingala inaitwa alokotakanase atombo lilikolo, yaani analokotaka katika mavumbi. Rabaseke imenebo na anamuinua mtu kwenye kiti cha ufalme. Usitie pointi kwenye maisha ya mtu nyakati Mungu angali naandika. Barua zetu zingali zimeandikwa. Jisikie kunipenda, usitie pointi, maana heshima ingaliko. Usijiue sababu leo mambo yanavuruga. Usijiue sababu labda ulizaa na una mtoto kwenu. Usijiue sababu pesa haikupatikana. Usijiue sababu labda ulipiga kura hukufanikiwa. Sikia, nyota ikiwaka heshima itafika. Unajua kuna watu hata wana matatizo mengi. Sikia, siku moja niko nachumbia mke wangu, na ya mara kwanza nazungumza na baba yake, ananipa nafasi. Baba ananiambia, si unapenda binti yangu sababu unaona ni mrembo na machafu mazuri, lakini acha nikwambie siri ya hii urembo na machafu mazuri. Ndaisema mkifransa kisha sio ndaitafsiri mkiswahili. Akaniambia siri yangu, kama unaona nimejenga nina malori hapa, ni sababu nilijua kwamba faux mago plus faux mago égale vrai mago. Tunaweza sema je mkiswahili?
Kama nimejenga manyumba, nina magari, kama huu mtoto anang'ara, ana mwili mzuri, ni sababu mago si ni pesa. Ni sababu pesa, ukiongeza pesa ni pesa.
Sababu pesa kidogo, ukiongeza pesa kidogo inakuwa pesa, inaleta heshima. Na kila mwatakukataliaka kwenye pesa iko haiko rafiki yako, mwachane, sababu kuachana sio dhambi. Kuachana mbaya njo mbaya, lakini Lutu na Abrahamu waliachana. Sikia, nyota ya mtu kiwaka inaletaka pesa na utajiri. Haleluya. Yesu aligusa pesa, yuko mtoto mdogo. Wakamletea dhahabu, uvumba na manemane. Haya, when you will come to us, I'll give you this.
Gold. Unajua gold, usikie tu ukalokota yako yapata hapa hivi, unapona mpaka kizazi cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niingie kwenye somo la leo. Nyota haitukokotee tu vitu vizuri, lakini pia inatukokotea vita. Nyota ya Yesu ilipowaka ilikokota vita. Yesu akawa refugees when she was a little baby. Wakati wa majusi wanafika, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Herode anasema what? Mfalme, tunakuwa wafalme wawili. Akasema mwende mumwabudu, mutakaporudi munipashe habari. Akaanza kupanga njama, lakini Mungu aonaye katika moyo. Haleluya! Huyu anayesambaza maadui wetu kwa njia saba, huyu ambaye wakichimba shimo wenyewe wanadumbukia ndani, huyu ambaye kwa muda wake anaandika hata tujapopita katika lile bonde la uvuli wa mauti, yuko pamoja nasi, gongo na fimbo lake latufariji. Haleluya! Anatengeneza njia. Sikia, ninapenda Kiingereza sana. Kiingereza inasema hivi, hatutapata jaribu ya kupita imani, maana she will open, he will open, God will open the way to escape. I don't know if you know what is to escape. Kukwepea. Yaani kwenye milango ya watu iko, Mungu hatakupitisha pale. Watu walikuwa wanangoja interview yako hivi, wanashtuka interview inatokea kwenye mlango mwingine. Haleluya. Akamwambia huyu anaitengeneza hii, akamwambia Yusufu, chukua mtoto, kimbia. Sasa sikia mistari ambayo iko hapa kwa watu ambao nyota imewaka. Ishara iliyopo ni hii. Biblia inasema Mungu atawatengeneza kwenye kitabu cha Isaya kutoka katika mdudu na kufanyika kuwa chuma cha nguvu, cha kuparua, cha kubomoa. Nifuate mpendwa, sikia, huwezi kumaliza maisha za Ukristo bila kupita katika hatua mbili kubwa. Hatua ya kwanza inaitwa Getsemani. Getsemani, Yesu akaomba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini si kama nipendavyo, ila mapenzi yako yafanyike. Mpendwa, Getsemani ni nafasi ya kuachwa. Watu unatoka kukula nao meza, wanakuacha pekee yako. Getsemani ni kipindi ambacho wengine wako wanaona mchana, wanaona jua, wewe unaangalia majira, unaona wingu la giza limekuzunguka. Unaangalia mbele, hakuna msaada. Unaangalia nyuma, hakuna msaada. Unaangalia kuume na kushoto, juu na chini, hakuna msaada. Getsemani Fananisha pia na kipindi ambacho Kristo anaomba siku 40 usiku na mchana, kuliko apate jibu, shetani ndio anamchomokea. Kiswahili cha Bukavu, ndio anasimama mbele yake. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kaza kumpenda Mungu. Tangu wakati wa Yohana hadi sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka. Bwana Yesu asifiwe. Siku 40, 40,
Siku 40.
Siku 40 usiku na mchana, kuliko aone muujiza, shetani anamchomokea. Kipindi cha Getsemani, jasho la damu njoo linamtoka. Kipindi cha Getsemani ni kipindi cha kuachwa. Watu uliosaidia, watu uliotamani kwamba msaada itatoka kwao, wanakuacha. Kwa baba hakuna msaada, kwa mama hakuna msaada, kwa watoto hakuna msaada. Kipindi ambacho Mungu anafunga watu macho wasikuone.
Amen.
Kipindi cha Golgotha, kipindi ambacho Daudi anasema nitainua macho yangu juu, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Nyakati ya majaribu ya nyota, kadiri nyota inavyoshine ndivyo uzito wa vita navyo vinainuka. Hakuna, Mfransa wanasema il y a pas de grandeur
Hakuna ukuu,
sans les épreuves.
hakuna ukuu bila majaribu,
Hakuna,
hakuna kuinuka bila majaribu.
hakuna kuinuka kadiri nyota inavyopanuka. Ruto alikuwa hajajua wa Kenya, aliwajua wakati nyota ilishine. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kipindi cha Getsemani ninapenda, lakini kipindi hiki wakati watu wanatuacha, Mungu uje msaada kwetu. Sikia, watu wote wa Mungu walikutanana na ishara ya Mungu nyakati watu waliwakataa, nyakati watu waliwaacha. Jipe moyo. Sikia, mimi sipendanake na wale wa Kristo wakutaka kusema shia watuti yake moyo, mi nikupatie moyo yangu ndabakia na nini? Maisha ya kwenda mbinguni ni kujipa moyo, kujipa moyo, kujihimiza. Maana tumepiga vita vyema, imani tumelinda kusudi siku moja tumalize mwendo salama. Kipindi cha Getsemani ninakipenda, maana Mungu utusaidie. Sikia, Biblia inasema hivi, Mariamu mama wa Kristo alipokuwa peke yake, ndipo alitembelewa na malaika wa Bwana akamwambia, usiogope ewe Kariabangi, maana utachukua mimba nawe utazaa mwana wa kiume, ataitwa Mwokozi Kristo, atakayeokoa watu wangu. Haleluya! Wakati mama yake na Samson mke wa Manoa alipokuwa peke yake, ndipo alitembelewa na malaika wa Bwana katika kipindi cha majaribu ya nyota. Jipe moyo. Unataka kujiua sababu gani? Unajidharau sababu gani? Acha wakuache. Speed iko katika Roho Mtakatifu.
Watangulie, tutakutana. Kutangulia sio kufika. Kitakachotufikisha ni kuangaa kwa nyota. Bwana Yesu asifiwe. Acha niseme na Wakongomani wiko hapa, ulinungunika juu mwenzako aliendaenda katika nchi ya Ulaya, acha aende. Wewe Mungu atakufikisha katika nchi ya Ulaya inaotawala Ulaya. Sikia kipindi cha Getsemani ni wakati Yakobo alikuwa peke yake, ndipo alikutanana na Mungu. Biblia inasema anaanza enda kutanana na ndugu yake, yuko peke yake, amevusha vitu, anajumlisha vita lile ambalo alifanyia Esau. Anasema nitaonana je na Esau? Esau amekusanya mali. Mama, nitamaliza saa ngapi? Esau amejikusanyia mali, ana jeshi la nguvu, ana uwezo. Yakobo anakuja anauliza itafanyikaje? Anafika nafasi ya kufanya evaluation, anasema siwezi endelea. Biblia inasema akavusha watoto, akavusha wake wake, akavusha mifugo aliyokuwa, akabaki peke yake. Ndipo usiku rabaseke imerebu ribandorobosaka, malaika wa Bwana akaja. Ninapenda hii rencontre mama ya Yakobo na Mungu peke yake, maana kilikuwa kipindi kizuri cha matengenezo, kipindi cha kumrudi Mungu. Siku zote alikuwa ngali na usapoti wa mama yake. Baba yake Isaka anamuuliza wewe ni nani? Sababu iko na usapoti wa mama. Akawa msema bongo. Unajua wakati ungali na watu nyuma, hutajua neema ya Mungu. Utamjua Mungu wakati uko peke yako. Katika kipindi kile akasema, akaambia Isaka, mimi ni Esau. Lakini siku alikuwa peke yake, mama hayupo, usapoti haupo, mali haipo, wafanyakazi hawapo. Malaika anamuuliza jina yako nani? Akatubu akasema jina yangu Yakobo. Ndipo jina liligeuzwa. Haleluya! Kipindi cha majaribu ya nyota. Sikia, ukidumu Mungu ana transform jina. Hatutaitwa tena Yakobo, anasema unaitwa Israeli, manake baraka. Mungu atengeneze jina ya mtu mmoja jioni ya leo katika jina la Yesu. Kipindi cha kusema kweli imeandikwa kwa Walawi 19 mstari wa 2, iweni watakatifu kama jinsi mimi Bwana Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Waebrania 12:14, tafuteni sana tena kwa bidii kuwa na amani na watu wote pamoja na ule utakatifu ambao bila wao haiwezekani mtu kumpendeza. Mpendwa, kuna nafasi dola haziwezi kusaidia, kuna nafasi shilingi haiwezi kusaidia. Kama mbingu hazikuonea huruma, hauko, hauko. Kaza kumpenda Mungu katika kipindi cha upweke, katika kipindi cha majaribu ya nyota, hata kama fiancé amekuacha, fiancé inasikilika, mchumba amekuacha, Mungu yuko. Wanaume hawakuisha, hawakuisha, atatengeneza mwingine kwa muda wake. Tafuta utakatifu katika kipindi hiki.
Imeandikwa, na mtakatifu azidi kujitakasa. Habari ya utakatifu, habari ya kujitakasa ni habari, ni kopi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na acha nikwambie hivi, sadaka kubwa ambayo mtu anaweza kumpatia Mungu iko kwa kitabu cha Waebrania, waraka kwa Waebrania 12 mstari wa kwanza, itoweni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu na yenye kumpendeza. Sababu kwenye wanadamu wanakuacha, Mungu tu ndiye anaweza kukutoa. Nyakati unaona giza, nyakati sikia, mkubwa wa kazi anakataa kupiga saini, Mungu anapigaka saini, maana njia zake ziko tofauti na njia zetu. Ukimaliza kipindi cha Getsemani katika vita vya nyota, Biblia inasema unapandishwa Golgotha. Kipindi cha pili ni kipindi cha Golgotha. Golgotha ulizania vinaisha tu unatoka Getsemani, kumbe Golgotha inakuchunga. Golgotha, kipindi cha kuachwa uchi utupu jinsi ulizaliwa, kipindi ambacho watu wanasema uliofufua wafu wao, uliowapatia chakula, ulioponesha magonjwa, wanasema asulubiwe, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ulishakataliwa, uombe Mungu sikufiki yake. Kipindi cha kushushwa, kipindi ambacho watu wote wako wanakuangalia, unakuwa sana sura za ligoti, hakuna anayekujali. Labda wamama ndio wanajikazaka, lakini sisi wanaume tunapagala mafuta na tutafanya miezi 2 ligoti haikupata mafuta. Mwili yote ilipata mafuta tukasahau ligoti. Bwana tusaidie. Kipindi cha kugeuziwa mgongo. Lakini ninafurahia hili neno ambalo mwandishi wa kitabu cha Isaya anaandika, anasema tutakapofika Golgotha, we will have a transformation. Mungu atatugeuza. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, atatugeuza je? Anatuona katika kitabu cha Isaya kama mdudu. Mdudu, a little animal. I don't know if you know the mdudu well. Let me explain what is a mdudu. Mdudu ni kutaka kusema nini? Mdudu ni hiyo kwetu Bukavu tunasema kilulu kidogo, mdudu kidogo enye mvuvi wa samaki anachukuaka, anatia kwa ndoano, anatupa kwa maji kusudi samaki ikikula ishikwe. Kwetu Goma tunasema munyole. Sijua hapa kizungu kinaacha watoto hawajue mambo mengi. Sikia, Mungu, mtu ambaye yuko kwenye majaribu ya nyota, ametoka Getsemani, akazania inaisha, akapandia Golgotha. Mbingu zinamuona kama mdudu. Sikia, hii mdudu njo kitu kimoja kisicho na thamani. Hakuna mtu anaijali, Hakuna mtu anaitafuta. Ni mdudu unaoishi fasi ya aibu, utaikuta kwenye mifereji ya uchafu, katika nafasi ambako haistahili. Kidudu ambao kimeishi na kufunikwa na aibu, sio hata haya, aibu, yaani haya kubwa. Mdudu ni mnyama ambayo hana skeleti. My God, hana skeleti, yaani hana nguvu yoyote. Mdudu ni nyama ambayo mtoto akigusa mama anamkataza. Mdudu ukaitosha, unaitia tu kwa jua, inakufa. Kitu ambacho kimetupwa, kimeharibika. Sasa Mungu anasema watu wa CEPAC Kariabongo, Mungu amewaona kama mdudu katika vita vyenu juu ya nyota. Mtakapofika Golgotha, atawakamata, atawatransform katika lile damu ya Yesu lililotoka kwenye ubavu, atawatransform na kuwatengeneza kuwa chuma cha nguvu, chuma cha kuparua milima, chuma cha kubomoa kila aina ya miamba. Robosekeimelebo. Sijua unabii huu ni wa nani? Chuma cha thamani cha kurudisha valere katika familia, cha kurudisha valere katika nchi. Atakutengeneza, atakutosha katika mifereji ya uchafu yenye kunuka na kukuketisha kwenye kiti cha ufalme. Hili ndilo ujumbe katika vita vya nyota. Sikia, dada moja aliitwa Sofia. Sema Sofia. Huyu Sofia, mchungaji akasema akazaliwa kwa bahati mbaya, hakuwa na miguu. Miguu ikakuwa kama ilami ya mkono, kamguu kamoja hapa na kamguu kengine hapa. Mungu hivi ni mwaminifu. Hii unene yote ya chini akampatia, akazaliwa na sura saa kimangungu. Bakwetu Bukavu kama ya kimangungu, sanamu, sura yako saa virigile, iko saa mkato, haujui inaelekea wapi. Sofia, wadogo wake wote wakaolewa. Nani ataoa Sofia? Katika mateso yake ya Getsemane ya Golgotha, Sofia akasema acha niimbe kwenye kwaya, akose wataniona. Akakopere na kiongozi wa kwaya mtie kwenye line ya kwanza, awe naimba soprano. Wasichana wote wa mstari ya soprano wakaolewa, Sofia akabaki pale. Wanadamu wakakamata kipande ya jerikani, wakakata midomo jerikani, wakamweka mule, wanamfunga na kamba hapa na kamba hapa. Sasa kwenda kukanisa wanakuwa na mkokota. Amtumainie mwanadamu alainiwe, hakuna msaada. Uchunge tu relation, lakini usitumainie mwanadamu. Tambi anaimba matata na kuchoka, nikihitaji kitu nafadhaika. Watu wote wa generation yake wakaolewa, yeye yuko tu hapo hapo. Siku moja akasikia kuna Mungu anayeangaza nyota, kuna Mungu anayetutosha katika bonde la uvuli wa mauti. Pana Mungu Tushindia vita vya nyota. Akajua kwamba alizaliwa na nyota na ana haki katika lile. Akaanza kuomba Mungu, akaleta zabihu zake. Mama, nipe muda, ninataka maliza, lakini kuna kitu nasikia Roho Mtakatifu ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nifate hapa vizuri. Ninatia parenthese kwa Sophie. Unajua tunakufa sababu ya watu kushindwa kujua nguvu ya zabihu. Na hivi ulimwengu wa Kikristo unakuwa na wapastor na mitume waporaji. Watu wanaanza kuwa na mashaka katika kutolea Mungu. Sikia kwenye kitabu cha Jije, Waamuzi, Judge, Waamuzi chapter 19 and 20. Nifuate, tutasoma nyumbani, unaweza andika juu sababu ni marefu. Biblia inasema mtu mmoja wa kabila ya Benjamina anakamata mwanamke, anamkatakata vitano, anafunga box 11, anatumia makabila 11 ya Israeli, makabila kufungua zawadi kutoka kwa watu, wanakuta ni makufuru mbele za Mungu. Zile kabila 11 zikajipanga kwenda kupiga kabila ya Benjamina sababu wamefanya makufuru. Walipoenda wakaomba Mungu, Biblia inaandika vizuri, Bwana akawajibu avec B of capital letter. Kwa Biblia inasema Bwana na capital letter ni kutaka kusema Mungu wa mbingu akajibu. Wakaenda na sauti yao ya Mungu. Biblia inasema kufika katika mapambano, kabila ya Benjamina ikaua mwa ile makabila 11, wakaua watu 22,000 wakawaua. Sasa mtazamo ni kwamba je, tunaweza kufa na tuko na sauti ya Mungu? Walienda na sauti ya Mungu, walienda na Mungu amesema rita rita rita, wana wangu, wana wangu, lakini wanaenda na wana wangu wanakufa. Isitoshe wakarudi wanasema hatukuomba Mungu mzuri, tujitakase. Bakajitakasa ile ya William Sepaki. Asante kwa mama njoo kuileta huko na vitambala ya kabambi na majipe ya kufika huko chini sawa tawa. Wakaomba, wakafunga. Mungu anapenda sana moyo wenye kujitakasa. Mungu akawaambia strategia ya pili, akawapa mbinu za pili, akawaambia mtakapoenda piga kabila fulani pite hivi, kabila fulani pite hivi, kabila ingine pite hivi, ndio mtapiga kabila ya Benjamin. Wakaenda ao na utakaso yao, ao na nguvu zao na maombi yao. Biblia inasema kabila ya Benjamina ikaua tena ndani 18,000 person wakauawa. Sikia, mtu anaweza kufa na iko na sauti ya Mungu. Mtu anaweza kufa na iko na unabii kama kuelewa kanuni za Mungu. Maana Mungu wetu ni Mungu wa makanuni. Kanuni. Unaweza kuomba miaka, unaweza ikaa hapa kwa lango ya kwenda Ulaya, wengine wataenda, unabakia hapa uko nakula sukuma wiki, sababu kuelewa kanuni za Mungu. Kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoelewa kanuni za Mungu, kanuni za Mungu, ndipo Mungu Alinitosha kwenye nilikuwa na kunitia nafasi fulani. Haleluya. Katika miaka yangu shirika letu tuna wazee wenye mandevu, wenye tumbo, lakini wote ninawakontrol. Na nikikamata mtu mkono aliiba sadaka, namwambia finish. Finish. Tumeelewa hilo juu ya kanuni ya Mungu. Mzee Lase yuko Bukavu saa hii, nimemtumia gari, atalala nyumbani. Bukavu kuna wapasta wengi, lakini kanuni tufanya kwamba jina iko tu moja, watu waziko mlili Bukavu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wakaenda mara ya tatu, wakasema tulifanya makosa, tuliomba Mungu, tulijitakasa, lakini hatukutoa zabihu. Sawa, walitoa zabihu. Nyakati walipotoa zabihu ndipo mbingu zikafunguka, Mungu akaleta strategia ya kweli. Najiuliza, eske Mungu anaweza sema uongo? Kumbe anaweza ambia mtu vitu na hautavifikia kama hukujua kanuni. Walipotoa zabihu, Biblia inasema wakatoa zabihu. Baada ya kutoa zabihu ndipo walipoomba, Mungu akawapatia troisième stratégie, mbinu za tatu. Ndio walienda na mbinu za tatu, ndipo wakapata ushindi. Hadi leo katika historia ya Israeli, Benjamina ndio kabila yenye watu wadogo, sababu siku hiyo waliangamizwa. Unajua kwetu tuna mama moja, ningali kwa habari ya Sofia siimaliza. Kwetu tuna mama moja. Huyu mama alikumbuka kutoa zabihu. Mungu alipombariki akatoa zabihu. Kumbe ile zabihu yake kamletea wivu na akaanza vaa vizuri. Sasa ile grand super ilikuwa anavala dimanche, uliona? Bwana Yesu asifiwe. Ba mwizi wakasema huyu mama alishakuwa na franka, alishakuwa na pesa, twende tuingie kwake usiku. Wevi wakaenda usiku kumwingilia saa 7 za usiku. Zile saa 7 za usiku, sababu mama alitoa zabihu, Mungu akaambia balozi, mnajua balozi? Wachawi. Akaambia wachawi, na nyie mwende mlogo ule mama saa 7. Ule mama ashakuwa na pesa mingi. Saa 7 za usiku wevi wako wanafungua mlango gate, wanaingia hivi, wachawi nao wanachomoka kwa gate. We jo wachawi wanashitua baloba pamwizi wevi nao wanashitua wachawi, wachawi wanakimbia, tunakufa. Pamwizi wevi nao wanakimbia, tunakufa. Watakuja kwa njia moja, Mungu atawasambaza kwa njia saba. He will confuse them. Mimi niogopa misionere nisimharibishie taratibu, lakini kanisa langu every day zabihu mbele za Mungu, every day. Niliona kwenye runinga familia nzima iko inatoka Nakuru, kama walikuwa wanaenda wapi, wote wakamalizika kwenye gari. Sikia, vipindi kama vile ni zabihu tu inaweza kuchunga watu. Zabihu, zabihu. Mungu wetu yuko wa kanuni.
Sema, sema, ni wakati wa
Bwana Yesu asifiwe. Chochote mtu atakachokipanda ndicho atavuna. Unajua kwa kabila moja kwetu banajua kunonera. Kunonera sio ndio isema nini? Unakamata ndazi, unaiona ndazi? Ndazi inajulikana. Benye. Manake juu ya kunonera mtoto anaweza kuwa na benye depuis asubuhi mpaka 18h jioni iko na ile benye.
Zisha. Kuko watu iko vile na kwa maisha itafanikiwa wakati kuna maisha kunonera. Sema kunonera. Roho ya kunonera na ikimbiza maisha yako katika jina la Yesu. Uliza waliofanikiwa. Usifikiri marais wakina Ruto walifika pale kwenye wako, wende waulize, watakwambia tulitoa zabihu. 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 Huyu dada wakati alitoa zabihu zake akaomba, njoo Mungu akachukua maombi akaipeleka akaifikisha, maombi kaenda mpaka Kanada. Kule Kanada kulikuwa garson wa kuvilaje yao ya kumashamba yao, aliendaga kule akafanya kanisa. Kanisa ikamwambia ulishakomala pastor, tafuta mwanamke. Kanisa ikachanga mali, ikampatia mali ya kutafuta mwanamke. Siku zikapita, wakaomba Mungu. Mungu akamwambia, Roho Mtakatifu akasema, bibi yako iko kwenu kwenye mashamba kuvilaje yenu, na jina yake Sofia. Hata na wewe Roho Mtakatifu aseme. Magonjwa pasteri alijazwa, akafanya safari ya spidi, akarudi kwao. Wakati alifika kwao, Mungu anampatia jina ya kanisa kwenye Sofia iko. Anafika anakuta bishop, anaambia bishop, nimekuja mimi niko mtoto mzaliwa wa hapa, lakini nimeenda huko Kanada. Sasa kanisa lilinipa pesa na tulipoomba Mungu, Mungu akaniambia bibi yangu yuko hapa, jina yake Sofia. Pastor akamwangalia akamwambia what? Akajikuta kwamba impossible mission. Mtu akajikaza, mtu akajikaza. Pastor akasema hivi unajikaza, kuja niende kuonesha kwako Sofia, lakini usiseme kama mimi ndio nimekuleta. Mimi nakwambia wakati mtu yuko Golgotha watu wanamsahau kana wanamsahau. Wakaenda, pastor anamuonesha gate, njoo ile, ingia humo, lakini usiseme kama mimi ndio nilikuleta. Bishop anaenda, anafika, anagonga mlango, wanamfungulia, anakuta baba yake na Sofia na mama yake wametoka kwa shamba, wako kwenye saluni. Anawaambia habari kwamba ametoka Kanada, wako wamejifanyia kanisa, wamempa mali ya kuoa mwanamke. Alipotaka kuja, kanisa liliomba, Roho Mtakatifu alisema bibi yake ni Sofia. Alipoenda kanisani, bishop amemleta hapa na ndio amemuonesha mlango. Mamake na Sofia akampatia ile ya bobo chufu. Unakia tuonesha Kanada, Kanada, Kanada. Kumbe mtu anaweza kumzaa mtu na anamsahau. Hebu usijitoshe katika mikono ya Mungu. Usijipakue katika mikono ya Mungu. Kwenye wanadamu wanakusahau, Mungu peke yake anaweza kufungua nchi. Sikia, wakati alijikaza kusema, mjomba akasema hivi unaendelea kusema, ngoja. Bakaita wayomba. Mjomba akasema hivi unajikaza, tia hapa $5,000. Yeye na kiburi ya Roho Mtakatifu na sauti yake na pesa, akatosha, akatema mate, akafungua bahasha, paka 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 paka, Sofia ni wangu, ndaoa Sofia, I love you papa papa. Mjomba akasema hivi ndio tunapendaka. Akaambia mke wake, mama, beba mbio kwa benki, beba pesa mbio haraka kwa benki. Sofia yuko mbele ya mlango, anaikala mkipande ya jerukani, iko naona watu iko wanaingia wanatoka, hajue kope iko namna gani. Mjomba akamwambia, sasa karatasi Andika kama sao tutakuonesha Sofia, hakuna kesi kwa koti na hakuna mali kurudishwa. Akaikaa saa ule wa mtu wa kwanza tunaona ku Facebook iko na sinye kontra la kwanza, akapandisha akaandika, kwa uamuzi wangu mwenyewe na kwa hiari yangu mwenyewe namuoa Sofia, $1,005. Hakuna mali kurudisha wala hakuna kesi kwa koti. Akapiga saini na akachapa moyo, akaandika my Sofia I love you full stop. Muyomba akasema sawa jamaa, maji ya kujimwangia haikuwake baridi. Wakaambia kuja tukuoneshe Sofia. Walipotoka kwa mlango, nani ataangalia Sofia? Watu yote, Sofia ule, Sofia ule. Alipotupa macho kwa Sofia akakuta sura iko sasa na akauliza, choo iko wapi? Choo iko wapi? Huko anasema choo. WC iko wapi? Where is the toilet? Where is the toilet? Where is the toilet? Wakamwambia toilet iko huko nyuma ya nyumba, huko nyuma ya nyumba. Akakimbia akafika mnyumba, akapiga magoti, akaomba, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie. Akakuta kwamba haiwezekani. Zabihu za Sofia zikasema, sauti ya Roho Mtakatifu ikashuka mule mwenye toilet ikamwambia, kama hauoe Sofia unarudi kwenu Kanada, hautarudi, unabaki hapa, uko nakula sukuma wiki. Alitoka mcho iko na kuyangalia Mungu nanifanya hivi, mwana baraka zako hazichangani na huzuni. Papa, kuko watu Mungu atataabisha kusudi upate njia. Watataabika kusudi Mungu afungue njia. Njia za Mungu ni zingine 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 zingine. Kama vile mbingu iko mbali na nchi, ndivyo mawazo ya Mungu iko mbali na mawazo. Akisema atakubariki, hakuna uwezaye kuzuia. Sofia akafanya ndoa ya speed. Pastor kakatala wasikamate mafoto, wasitie ku Facebook na WhatsApp picha, wasikamate picha. Jua alikuta haiwezekani. Sofia sasa alipandishwa ndege, anaanza enda Canada, niko naimba huu furaha imoyo wangu heri umepata. Akaruka kwa ndege. Pasa alikamata ndege ya kufika Canada saa 2h du matin, ndio saa ngapi? 2 PM za usiku, 2 AM ya usiku, kusudi watu wasione mke wake mbio. Akafika nyumbani akamfungia, sababu kanisa lake lilikuwa jengo ngambo moja nyumba marumu, ngambo ingine hali ya kanisa. Siku ya Sunday Wakristo wanakuja wengi na zawadi kia kuona mke wa mchungaji. Pastor amaliza kuhubiri, ambia pastor, mama iko wapi mama yetu? Pastor ana ndaoneshaje? Hata wanaoneshaka haiwezekani. Akawaambia Jumapili ingine nitawaonesha. Jumapili ingine ikafika, Wakristo tena wanakuja wengi. Pastor anasema Mungu nisaidie, hata wanaoneshaka naonesha nini? Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu anawaponya. Ile siku ya Sunday ya pili, pastor tena anatafuta, anawaambia haiwezekani. Alitapika sana na yuko mgonjwa, mtamuona ingine Sunday. Wakristo wanamwambia sasa, baba mchungaji, Kama Sunday ya tatu hatuone mke wako, picha hatukuona, mwanamke hatuoni. Sasa mali yetu utarudisha Sunday ya tatu, au mwanamke au mali yetu. Sunday ya tatu inafika, pastor yuko kwenye madhabahu, iko na ubiri na kunajiuliza kichwani, hii majaribu ya hii nyota ndaitoka mwa. Alipokuwa na ubiri, akasikia nguvu za Roho Mtakatifu zinamshika. Zilipomshika akalalamika kwa sauti, Sofia mke wangu njoo. Roho Mtakatifu akachukua ile sauti akaitia kwenye masikio ya Sofia, ikaingia kwenye damu. Ilipofika kwa miguu, Sofia yuko katika kiti, miguu ikaanza chomoka, miguu ikachomoka, abazekerobosa miguu ya Sofia. Sofia akasimama, akapata size ya kiatu. Sofia akafungua mlango, akaingia, akaingia. Pastor akasema, tazameni Sofia mke wangu. Haleluya! Jioni ya leo Mungu wa Sofia awe Mungu wako, aviringishe aibu yako, aviringishe aibu yako, ainue nyota yako pale ulipodharaulika. Bwana atengeneze upya, afungue milango, pesa zilizokataa zifunguliwe, jina yako iende juu. Rabaseke, simama tuombe Mungu.